Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Habari za ulimwengu. Aliyekuwa mgombea wa urais wa nchini Uganda kwa tiketi ya chama cha upinzani cha National Unity NUP Platform Robert Kyagulanyi maarufu kwa jina la Bobi Wine amewasili jijini Dar es Salaam ambapo anatarajiwa kuwa mgeni mwalikwa maalum katika kikao cha Baraza Kuu la Chadema litakalofanyika siku ya Jumatano Mei tarehe 15. Chadema itafanya kikao cha Baraza Kuu litakalokuwa ajenda 5 na kuhudhuria na wajumbe zaidi ya 400 wa chama hicho watakaotoka katika mikoa mbalimbali ya hapa nchini Tanzania, bara na Zanzibar. Geita, wafunga barabara baada ya mwanafunzi kugongwa. Polisi mkoani Geita wamelazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya wananchi na wanafunzi wa shule ya sekondari ya Buseresere waliofunga barabara kuu ya Bukoba Mwanza baada ya gari la kampuni ya Fikosh kumgonga mwanafunzi na kufariki dunia papo papo. Mwanafunzi huyo wa kidato cha pili katika shule ya sekondari ya Buseresere iliyopo wilayani Chato, Suzani Rupunga, aligongwa kwenye eneo la kuvuka barabara zebra wakati akivuka akitoka shuleni kwenda nyumbani. Makamu mkuu wa shule ya sekondari ya Buseresere amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kusema wanafunzi waliokuwa wanarudi nyumbani. Mkuu wa wilaya ya Chato Martha Mkupasi amekiri kutokea kwa ajali hiyo na kusema wanafuatilia kilio cha wanafunzi cha kutaka matuta katika eneo hilo. Naye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzuru Uganda kwa siku mbili. Kufuatia mwaliko wa Rais Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Tanzania anatarajiwa kufanya ziara ya siku mbili kuanzia Mei 10 hadi 11 mwaka 2022 nchini Uganda. Lengo la ziara hiyo ni kuimarisha na kudumisha historia mahusiano ya kidiplomasia pamoja na ushirikiano wa kiuchumi na kijamii, itakayokuwa ni ziara ya kwanza ya kiserikali ya Rais Samia nchini Uganda tangu aingie madarakani. Baadhi ya masuala yanayotarajiwa kujadiliwa ni nishati, biashara, usafiri, maendeleo ya miundombinu na afya. Songwe. Madai ya wauguzi kusababisha kifo cha mtoto kuchunguzwa. Wauguzi katika kituo cha afya Tunduma wanatuhumiwa kusababisha kifo cha mtoto mchanga kwa mazingira ya uzembe. Mama wa mtoto amesema, nilipopata uchungu sikupatiwa huduma nzuri, wakaja wauguzi wanafunzi ambao hawakunihudumia vizuri licha ya kuwaita mapema. Mtoto alilazwa salama, wakamchukua na kumrejesha asubuhi akiwa na jeraha kichwani na analia sana. Mkuu wa wilaya ya Momba Fat Rurandala ameagiza kuunda tume ya uchunguzi tukio hilo, kwani kuwa sio mara ya kwanza kupokea lalamiko ya wananchi kuhusu hospitali hiyo. Sri Lanka, polisi waruhusiwa kukamata raia bila vibali. Serikali imetoa madaraka ya dharura kwa jeshi na polisi kukamata na kuhoji watu bila kuwa na kibali, ikiwa ni siku moja baada ya maandamano kusababisha vifo vya watu 7 na wengine zaidi ya 200 kujeruhiwa. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wamekosoa uamuzi huo wakisema kuna uwezekano madaraka hayo yakatumika vibaya. Maandamano nchini Sri Lanka yameendelea kwa zaidi ya mwezi mmoja. Wananchi wamekuwa wakiandamana kutokana na uhaba wa bidhaa muhimu zikiwemo mafuta, chakula na dawa. Maandamano hayo yalikuwa ya amani mwanzoni, lakini ghasia zimeripotiwa siku za hivi karibuni. Afrika Kusini, uhaba wa mafuta wa athiri abiria 3,000 wa ndege.
Uhaba wa mafuta katika uwanja wa ndege wa OR Tambo wasababisha safari 14 kuahirishwa na kuathiri zaidi ya abiria 3,000, huku mamlaka ikisema inajitahidi kukabiliana na uhaba huo. Mafuriko yaliyotokea Aprili huko KwaZulu Natal yanatajwa kuharibu reli ambayo ndiyo miundombinu ya usambazaji mkuu wa mafuta katika uwanja wa ndege ya OR Tambo. Inaelezwa kwa sasa uwanja huo una mafuta yanayoweza kusalia kwa siku 3, huku meli iliyobeba lita milioni 10 za mafuta inatarajiwa kufika Johannesburg kupitia mabomba ndani ya juma lijalo. Ecuador. Ghasia za ua wafungwa zaidi ya 40. Takriban wafungwa 43 wameuawa kufuatia ghasia ya magenge hasimu ya Rosboso na R7 kwenye gereza la Santo Domingo. Inapambana na wimbi la ghasia zinazohusisha magenge ya uhalifu na hivi karibuni imeshuhudia vurugu mbaya zaidi katika historia. Mbali na vifo, jeshi la polisi limesema wafungwa wapatao 108 walitoroka katika ghasia hizo. Hali ya dharura imewekwa katika baadhi ya maeneo ya nchi hiyo kutokana na ongezeko la matukio ya uhalifu. Dodoma. Serikali yatoa bilioni 100 kukabiliana na gharama za mafuta. Waziri wa Nishati January Makamba amesema ruzuku ya shilingi bilioni 100 inatolewa kwa kupunguza matumizi ya serikali katika kipindi kilichobaki cha mwaka wa sasa wa fedha. Akizungumza bungeni, Waziri Makamba pia ameeleza kuwa serikali ilishaanza taratibu za kuchukua mkopo nafuu kutoka Benki ya Dunia WB na Shirika la Fedha Duniani IMF ili kuweka ahueni kwenye mafuta na bidhaa nyingine muhimu, na mchakato wa kupata mkopo upo mbioni kukamilika. Kwa wiki kadhaa sasa kumekuwa na shinikizo kwa serikali kuchukua hatua ili kukabiliana na kupanda kwa gharama za maisha kutokana na ongezeko la bei ya mafuta. Naye mbunge wa Makete CCM Festo Sanga amewaijia juu baadhi ya mawaziri ambao wamekuwa wakifanya maamuzi bila kushirikisha bunge na kuwataka kuacha tabia hiyo mara moja. Sanga ametoa kauli hiyo bungeni jijini Dodoma leo siku hii na alipokuwa akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na tukielekea katika michezo na burudani, hii ni timu ya Simba Sports Club ya ramba shilingi milioni 50 kutoka SportPesa. Klabu ya Simba Sports Club imepokea kiasi cha shilingi milioni 50 kutoka kwa mdhamini mkuu wa kampuni ya SportPesa kama zawadi ya kufika robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Rwanda. Miss Rwanda yahairishwa kufuatia tuhuma za unyanyasaji wa kingono. Shindano la urembo la Miss Rwanda limesitishwa baada ya mwandaji wake Dieudonne Ishimwe mwenye umri wa miaka 36 kukamatwa mwishoni mwa mwezi Aprili kwa tuhuma za unyanyasaji wa kingono. Inadaiwa kuwa uhalifu huo aliutenda kwa washiriki kwa muda wa miaka kadhaa baada ya kuchukua jukumu la kuendesha shindano hilo mnamo mwaka 2014. Na tukiangalia hali ya ajira ya waombaji wa kazi za sensa, asilimia 49 ya watu 109,468 walioomba kazi za sensa hawana ajira. Baada ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu kutangaza ajira za muda za sensa, watu 109,468 wameshajitokeza kuomba ajira hizo, ambapo waombaji 5,891 na 16 ni wasio na ajira ambao ni sawa na asilimia 49.3. Aidha, katika walioomba kazi hizo 4,659 ni waajiriwa wa sekta mbalimbali na 1,493 ni wale waliojiajiri. Taarifa hiyo imetolewa na Ofisi ya Taifa Takwimu ambayo inajiandaa kwa zoezi la sensa litakalofanyika Agosti 2022 tarehe 23.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.